Ambalo wengi wa wananchi huweza kusikia tu sauti, lakini ndege hawaioni. Naomba tuweze kuyakaza macho yetu upande wa kulia ili tukaweze kumpata. Amefika kwa umaridadi kabisa, akiacha sauti.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kwenye sherehe ya Jamhuri Day ambayo ilifanyika hapo jana kule kwenye uwanja wa Nyayo Stadium, kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yalitokea. Kuna jambo ambalo lilitokea watazamaji wangu likaleta hali ya wasiwasi pale kwenye ule uwanja wa Nyayo Stadium. Ni wakati ambapo William Samoei Ruto pamoja na wageni waalikwa na viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Kenya waliingiwa na hofu wakati ile ndege ya kijeshi ama jet iliyopita karibu na ule uwanja wa Nyayo Stadium ikaleta hali ya makelele, ikaleta hali ya hofu, na kwa kipindi kimoja uliona ya kwamba kulikuwa na mshtuko ama mshangao pale kwenye jukwaa ambalo William Samoei Ruto na viongozi wengine walikuwa wamekaa. Kando na kuwa ilileta hali ya hofu pale kwenye uwanja wa Nyayo Stadium na pia watu kushtuka. Sasa watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo tunazipata kuhusiana na uharibifu ambao ulisababishwa na hiyo ndege ya kijeshi ama hiyo jet ambayo ilipitia pale karibu sana na majengo kule jijini Nairobi, kwa sababu ile ndege wakati ilikuwa inasherekea ikionyeshana umaarufu wa vile ambavyo iko tayari kuilinda nchi ya Kenya kupitia pale angani. Kuna madhara ambayo yaliweza kutokea kule Nairobi West. Watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba kuna wanabiashara, kuna watu ambao wanakadiria hasara baada ya majumba yao kuharibika, vioo vikavunjika, majumba yakapata cracks kwa sababu ile ndege ilipita karibu sana, na kwa hivyo ikaweza kusababisha uharibifu wa mali. Sasa hivi watazamaji wangu, wananchi kutoka kule Nairobi West wanaiomba serikali ya William Samoei Ruto ili iweze kuwacompensate ama kuwafidia baada ya huo uharibifu ambao ulisababishwa na hiyo ndege ya kijeshi ambayo ilipitia karibu sana na majumba ya watu ama maeneo ambayo yalikuwa na majumba. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, ningependa nikupatie fursa uweze kujionea ni uharibifu gani ama kiwango kigani ambacho hiyo ndege iliweza kuleta madhara kule jijini Nairobi. Kutoka pale kwenye uwanja wa Nyayo Stadium hakukuwa na yale madhara yoyote, ni sauti tu ziliweza kusikika, alafu hiyo ndege ikaondoka. Lakini baada ya kuondoka hapo, kuna maeneo mengine ambayo kulikuwa na majengo ambayo ilikuwa anaishi watu. Uko ndani ya nyumba unasikia ghafla vitu vimeanza kuvunjika, madirisha yanapasuka. Kwa hivyo ikakuwa ni ile hali ya hofu na wasiwasi kwa wale wakaaji kule Nairobi West. Ingawaje hakuna yeyote ambaye tumeripotiwa kwamba ameweza kuiaga dunia ama kuumia, lakini mali mingi zimeharibiwa baada ya hiyo ndege ya kijeshi kupitia karibu na yale majengo pale Nairobi West. Hebu jione hii video mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Willie Lusige reports.
Military jets and choppers have long wowed crowds during national celebrations, showcasing the defense forces' skill and readiness to defend the skies. But Friday's Jamhuri Day flyover was somewhat unusual as the Northrop F-5 Tiger II fighter jet roared over the packed stadium. The celebrations took a frightening turn.
Amefika kwa umaridadi kabisa, akiacha sauti nyuma.
President Ruto and other dignitaries instinctively flinched, sensing danger despite having seen such before. The jet wreaked havoc along its flight path, especially Nairobi West area. Windows were shattered, residents fled in panic, and homes were damaged.
Imagine out of the blue, you just hear some big noise and some maybe like a blast when glasses break suddenly out of the blue. So far I don't think that there's no damages for regarding for health-wise injuries or anything, but it costs people a lot to repair the glasses and so on.
Residents insist this was unusual. The low height of the plane caused damage and reportedly sparked fear among those of frail condition.
We want people to consider the safety procedures. I think this damage was caused because the jets flew low, lower than expected. They're supposed to be flying, I don't know.
Now residents are demanding safety guarantees and compensation to prevent future incidents.
We hope our government considers the damages and compensates us for what happened. People were frightened instead of them being happy and celebrating today as a public holiday. There's safety procedures regarding the jets passing by, making sure no one is harmed. It's a day for celebration. It's not a day for people being sad or any injuries. We don't know, maybe some injuries might be fatal. People might mourn regarding that matter. We want it to be a really celebration day.
With a lot of effects in buildings near Nyayo Stadium, the residents of this area calling on the government to find a way to compensate them after a number of buildings were damaged.
Na shukran kwa kushiriki siku ya leo pamoja nasi. Makala ya 62 tunasema hongera kwa kazi unayozidi kufanya. Mheshimiwa Rais pamoja na Mama Taifa wanaondoka sasa. Yamekuwa ni makala ya 62, sherehe ya Jamhuri, kauli mbiu utalii, wanyamapori na biashara. Akisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Kahariri Charles, anamsindikisha Mheshimiwa Rais kuweza kuondoka. Shukran sana CDF sir kwa kazi nzuri na gwaride la leo. Anaondoka Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto pamoja na Mama Taifa. Nitangaze hivi sasa kwa heshima kuu, atakuwa akiondoka mgeni wetu rasmi siku ya leo, Mheshimiwa John Dramani Mahama, Rais wa Jamhuri ya Ghana. It is now my singular duty and honor.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli hiyo ndege ilileta madhara mengi kule jijini Nairobi baada ya kupitia pale kwenye uwanja wa Nyayo Stadium ambapo kulikuwa na ndege mingi, kulikuwa na maonyesho. Lakini sasa ili onyesho, watazamaji wangu, ni onyesho ambalo lilimshtua mpaka William Samoei Ruto, kwa sababu hiyo ndege ilipita karibu na kile kiwanja, ikapita karibu na wananchi, kinyume kabisa na sherehe zingine ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Na unaona sasa hili ni tukio ambalo limeleta madhara ya kwamba mali zimeharibiwa. Kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, nawaripotia kwamba hiyo ndege ya kijeshi ama ile jet fighter ilipita karibu na majumba na ikaleta uharibifu. Sasa hatujui serikali ya Kenya Kwanza itashughulikia vipi hili swala, ukizingatia kwamba ni kama kulikuwa na mtetemeko wa ardhi hivi katika yale majengo baada ya ile ndege kupita karibu, kwa sababu madirisha yalivunjika, unaona kule ndani bulbs zimevunjika, unaona vioo vimevunjika. Kwa hivyo ilikuwa ni hali mbaya, watazamaji wangu, na huenda ingeendelea hivi hata huenda kuna maafa ambayo ama majeraha ambayo yangetokea baada ya hiyo ndege ya kijeshi ama ile jet fighter kupita karibu na hayo majengo kule Nairobi West. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na lipi la kusema kama ulikuwa kule Nyayo Stadium. Je, uliweza kushuhudia huu wakati ambapo hiyo ndege ilipitia karibu na huo uwanja na ulihisi vipi? Je, uliingiwa na hofu na wasiwasi na uoga kama vile ambavyo unaona Rais William Samoei Ruto, mkuu wa majeshi, walivyoshtuka wakati ile ndege ilipitia pale karibu na uwanja wa Nyayo Stadium? Wewe mtazamaji, kama ulikuwa pale, hali ilikuwa vipi? Na kama unatoka kule Kahawa West na kama unatoka kule Nairobi West, pia hali iko vipi? Wewe Mkenya, wewe mwanabiashara, umeathirika kivyovyote na hiyo ndege ambayo ilipita karibu na majengo yenu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.